Eh bwana kaka, kwema?
Kwema bado.
Umenuna sana ndugu yangu.
Hapana, nasoma magazeti.
Ah, wewe shabiki wa timu gani kaka?
Yanga.
Young Africans. Eh bwana, weekend hii kiukweli Tanzania imekuwa ni furaha kubwa sana. Yanga timu yako imeshinda, lakini Simba nao wameshinda. Lakini gazeti la Nipashe, Ramovic anasema kwamba yeye aliona mabao 8-1. Yaani yeye ile mechi aliona Yanga anashinda mabao 8-1. Nipashe wameandika namna hiyo. Kwa namna mchezo ulivyouona, wewe ni shabiki wa Yanga na wewe uliziona hizo 8 zingeweza kufika?
Hapana, kusema kwa kweli nani sijaziona. Ila kwa sababu kila mtu ana maneno yake.
Ndio.
Lakini Yanga ilifanya vizuri na nina furaha. Yanga ilifanya vizuri na nina furaha.
Eh bwana, mlishinda mkafikisha alama 4, si ndio? Baada ya hapo mchezo wa saa 4 wale Al Hilali na MC Alger wakatoa sare ya bao 1-1. Na sasa bwana, wale Waarabu wana pointi 5, nyie mna pointi 4. Wale Al Hilali wao tayari wamesha qualify kwenda robo finali, wana alama zao 10. Hebu niambie matumaini ya Yanga kwenda robo finali yapo kiasi gani ukiyaona mechi inayofuata dhidi ya Al Hilali, mechi inayofuata Mwarabu anakuja Benjamin Mkapa. Matumaini ya Young Africans kwenda robo finali unayaona yapo kiasi gani?
Yaani matumaini ya Yanga kwenda robo finali yapo makubwa kwa sababu sasa hivi hatujitafuti. Na hizi mbili zilizobakia tunampasua mtu. Nyumbani na ugenini. Hapo Yanga lazima robo. Kama makubwa yatatukuta kule mbele ya safari, lakini hapa tunaona kama tumeshamaliza. Kwa sababu mbele yetu kuna mtu ambaye ana alama 5, ambaye anashika nafasi ya pili. Sisi tuna alama 4. Tunamwombea njaa huyo, piga ua, sisi tuvuke.
Vipi wapinzani wako bwana, nao wameshinda jana ugenini Tunisia, unawazungumziaje Simba Sports Club?
Yale wale wapinzani wangu mimi siwezi nikaombea mabaya kwa sababu na wao wanapeperusha bendera ya Tanzania. Ina maana tuungane hivi hivi hadi mpaka wote tuende nani robo finali. Yaani natamani wote wawili tungeleta makombe hapa Tanzania.
Na jinsi unavyoona Simba na Yanga, nani unahisi atakuwa kwanza kufuzu robo finali?
Tunavyofikia hapa ina maana Simba kwa kikanuni tayari ameshafuzu, lakini kwa sababu inaonekana kwa pale juu amebanana wengi, ndio maana anaonekana bado yupo huku chini, lakini kikanuni tayari ameshafuzu.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.